Nimekutana na watu wengi ambao walipitia changamoto ya maotea, lakini bahati mbaya walipata tiba kwa njia ya kuchoma, na ukweli ni kwamba sasa hivi wanajuta kwa sababu ya maumivu makali ambao wanapitia na kupata vidonda ambavyo haviponi. Lakini hiyo haikutosha, bado wameendelea kupata maambukizi na virusi hawa HPV wameendelea kuwa hatari zaidi katika afya zao. Sasa mmoja aliniambia kwamba amejuta kwa kuchelewa kukutana na video zangu ambazo zilikuwa zinaelezea madhara ya kuchoma warts. Mara tu alipoona video yangu ikabidi anitafute na kunielezea kwa hisia za ndani kabisa jinsi ambavyo ameathirika kisaikolojia, amepoteza furaha yake na hivyo kuwa mmoja wa watu ambao kwa kweli ni wahanga wakubwa wa maotea. Usisubiri hali hii kupelekee na wewe uweze kuathirika kisaikolojia au kupelekea mwili wako kupoteza uwezo wa kupambana na magonjwa kwa kushusha kinga yako ya mwili. Kama umegundua kwamba tayari una maotea na unahitaji msaada ili uweze kutibia changamoto yako hiyo, basi tunaweza tukawasiliana ili nikushauri zaidi namna ambavyo unaweza kutatua changamoto yako hiyo. Kumbuka kwamba afya yako ni furaha yako.